Karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner, ambapo hii leo tuko hapa Kiambu na wachezaji wa kandanda ya Kenya. Nataka tuangazie timu tano kutoka bara Afrika ambazo zinashiriki kombe la ulimwengu: Morocco, Tunisia, Senegal, Cameroon na timu ya taifa ya Ghana. Nataka tuangazie hizi timu na jamaa, nataka tuelewane. Kuna uwezekano timu za Afrika zinaweza kucheza na kucheza kombe la ulimwengu na kucheza robo fainali ama nusu fainali ama kuchukua kombe la ulimwengu. Hebu nieleze wewe, unaona timu gani ya bara Afrika ambayo unaona itacheza vizuri?
Mi kwangu naona hapo Senegal. Senegal ni timu nzuri, wametuonyesha pale AFCON, alafu ukiangalia wachezaji wake pia ni wazuri. Ukianza pale nyuma, alafu timu zenye wako nazo, we have only to beat two, wawili, tunapiga tu wawili tuko ndani. So hizo muge zitakuwa tamu.
So unaona kati ya Ecuador, kati ya Qatar, ni nani ambaye tunaweza kumfunga?
Unacheki?
Ama Holland, ni nani ambaye tunaweza mfunga kama Senegal?
Namfunga Qatar, namfunga Ecuador, alafu hapa kwa Netherlands lazima nipige hesabu.
Ndio.
Nataka ka draw ama hata akinifunga iko sawa, niko ndani.
So Ecuador na Qatar ndio itapatia Senegal nafasi.
Na Qatar lazima tuwaue ndani.
Na mtazamaji, tumetoka hapo. Hiyo ni kundi ya Senegal. Nataka tupate pia maoni ya mwingine hapa. Tueleze wewe ni nani, ni kundi gani ambalo unaona Afrika tunaweza kunawiri?
Mi naona Cameroon. Ukiangalia Cameroon tunaanzia kwanza juu, unajua football ni all about kwanza ofisi kwanza huko juu vile inaanza, si ndio? Na unapata pale Cameroon tunapata tuko na Samuel Eto'o. Ukipata ule legend wa team anasema mpaka kama umetoka national team umekataa kurudi vizuri, hiyo inafaa ikae tu hivyo, national team si ya mtu. Unasikia? So
Oh, juzi alisema kwamba hata kama itabidi tuende na vijana wadogo Cameroon, afadhali wafungwe na vijana wadogo.
ni heri tuende tu,
Okay.
lakini juu national team si ya mtu, so unapata hadi watu coach wetu sahii Song, unaona hadi inaonekana hao warasta wanaweza fanya pia kazi saa zingine. So mi kwa ile kundi yetu naona tuko na Brazil, Serbia na Switzerland. Mimi hapo naweza chukua game ya Switzerland, naona tunaweza win hiyo na Serbia, alafu hiyo ya Brazil tupige hesabu tuone vile itakuwa, lakini Cameroon kikosi yetu iko sawa.
Anasema katika kundi ya Serbia na Brazil, Cameroon wako na nafasi. Hebu tutafute mwingine labda hapa nyuma. Wewe naye kwa mtizamo wako, tumeangazia Cameroon, tumeangazia Senegal. Wewe unasimama na kundi gani na ni timu gani ya Afrika ambayo uko na imani nayo?
Mi nasimama na Ghana. Naona Ghana ni timu poa. Na last AFCON hawakucheza vizuri vile. So walienda wakatulia, wakaunda squad yao fiti, wakacheza na timu nzuri kama Nigeria, wakatoa Nigeria wakaqualify. Na ukiangalia squad yao ama group yao, wako na Uruguay. Kama unakumbuka vizuri, Uruguay walitufanyia madhambi 2010.
So ni kama tunalipisha kisasi.
Yeah. So mi naona hapo kuna revenge. Na ukiangalia Uruguay saa hii, yes ni timu poa, lakini si Uruguay tulikuwa tunajua pale nyuma.
Okay.
Naona players wao ka Suarez, Cavani, naona wameanza kuwazaa. So saa hii naona vijana wadogo kama Pellistri ndio wako huko. Naona wanajaribu lakini si ati wamefika. Lakini ukiangalia timu kama Ghana tuko na players wazuri kama kina Mohamed Kudus, tuko na Amartey Leicester, defender mzuri. Tuko na players wazuri lakini ukiangalia pia hiyo group tuko, naona timu inaweza tuletea tu shida maybe ni Portugal.
Okay. Okay.
Portugal ndio naona timu at least strong pale. Lakini Korea naona ni wakongwe.
Tutavuka na Korea.
Yeah.
Okay.
So mimi napatia upatu Ghana kumaliza kama number 2. Ama ikiwezekana tunaweza shika Portugal draw.
Tuongoze kundi.
Yeah.
Na mtazamaji umesikia anadadisi vizuri sana. Anasema kwamba kuna uwezekano katika kundi ya Portugal. Hebu tupate mwingine sasa atuweze kutupatia labda kundi hilo lingine. Kuna jamaa kama hatujasonga hapo, hebu nije hapa mbele. Nije hapa mbele. Kwa hizi timu za bara Afrika, wewe ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya. Wewe ni mchezaji wa timu ya KCB.
Ukiangalia kati ya hizi timu zetu tano, ni gani ambayo unaona inaweza songa mbele zaidi?
Kwangu mi naona Senegal itasonga. Alafu pia tunasahau Waarabu. Waarabu pia wanakuanga vizuri sana.
Kama Morocco.
Kama Morocco, wana wachezaji wazuri.
Ndio.
Ingawa wanakazia mmoja wao na pia ni mzuri, angewasaidia sana.
Ndio.
So wacha tusukume Senegal, Morocco na Ghana.
Senegal, Morocco na Ghana. Defender wa KCB anasema Senegal, Morocco na Ghana. Wacha nijaribu kumtafuta Patrick Matasi. Matasi, wewe na kwa mtizamo wako, unakubaliana na jamaa hapa ama wewe utasimama na timu gani kati ya timu za Afrika ambazo zinaweza kufuzu?
Mimi mwenyewe kivyangu vile naona, ukiangalia Rocho, tumecheza hii CAF, tumecheza qualifiers. Mbona tuna rule Mwarabu nje?
Unaona Mwarabu atasumbua.
Yeah, Mwarabu ukiangalia Mwarabu vile hucheza, anataka kujua kama ni World Cup ama tournament ya huku chini, Mwarabu ni yule yule tu. Zile vitu anafanya kwa league ndio vitu atafanya tu pia huko. So tusirule Mwarabu nje. Kama Tunisia, tusiwarule nje. Wako na Canada, unaelewa? So huwezi jua kitu itafanyika. So mimi naweza sema hii World Cup linakuja group stage, unaangalia mtu anataka only 7 points aende to the next stage. Na Mwarabu sasa hivi unajua akisha kupiga bao kutoka ni ujitoi.
Kwisha. Haujitoi.
But mimi kivyangu naweza sema ukiangalia timu kama Senegal, ukiangalia vile wamekuwa wakicheza hii Africa Cup of Nations, wanaanza very low wakikuja juu. Kama wataanza hivyo tena World Cup inamaanisha watasumbua. But mimi kivyangu naonelea tusi rule out hao Waarabu.
Okay.
Wanajua. Wewe uliona kitu Waarabu walifanya ile huko Qatar.
Kweli.
Yeah. So mimi naweza sema bado wako na high chance.
Kuna nafasi.
Yeah.
Na Mjushman, tukimalizia kwa mtizamo wako, namuona Cameroon, wewe shabiki sana.
Ndio.
Namuona Mgana, unampenda sana Ghana. Namuona Morocco, wakati mwingine pia unasimama na wao. Kwa mtizamo wako itakuwaje?
Arocho, World Cup hii mimi nakwambia ndasimama na Tunisia. Tunisia ukiangalia jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza, mchezo wao unavutia. Na ni timu ambao watu wengi hawajaitizama. Kwa hivyo ni timu ambayo haijulikani vile. Watu watakuja kucheza nao kama mwadharau. Na Tunisia hata walipokuwa wakijaribu kufuzu, sio watu wengi sana walikuwa wana notice, nikitumia lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo Tunisia katika Qatar watazame, wataenda mbali, watasumbua sana.
Watasumbua.
Tunisia quarter finals.
Tunisia quarter finals. Na mtazamaji, niko ndani ya wachezaji, tumeangazia kombe la ulimwengu, kila mmoja na maoni yake. Wengine wanasema Senegal, wengine wanasimama na Cameroon, Dushman anasema Tunisia. Asante sana kwako wewe kwa kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner, na kwa niaba ya wote tu ambao wamefanikisha, nyuma ya bomba anaitwa Ken Himan ambaye ni mnasa picha na wachezaji wenzangu, asanteni sana kutoka Kiambu.
Siwezi place car form sio debet. Iwezi make form sio debet. Siwezi bet, siwezi bet, siwezi bet.